Al Kheri Online TV.
Bismillahi nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim. Wa fi ami wiladatihi sallallahu alayhi wasallama wa fi shahriha wa fi yawmiha ala aqwali lilulama almarwiya. Leo tumetoka Ijumaa leo, na leo alhamdulillah tumesali si mbali. Khutba ilikuwa fupi na ilizungumzia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi na tumesomewa hapa mlango wa Barzanji, kuna kipengele kinachosema wakhtulifa fi ami wiladatihi, wanawachuoni wamekhtilafiana ule mwaka wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakakhtilafiana mpaka mwezi na hata siku, lakini kaulu rajih, kauli ya wengi, min Rabiul Awwal, ilikuwa ni huu mfungo 6. Ilikuwa leo tuelezee hilo, lakini kwa sababu Mtume ni mwingi katika mambo mengi, basi leo tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo yametuletea kama ndoa, bila kusahau uwepo wa Sheikh Hassan Ng'onyo. Lakini leo muda tunao, isipokuwa ndani yetu hapa nafikiri kuna waoaji wengi na kuna walooa tayari, lakini kuna waolewaji wengi pia. Wanasema mapenzi au mahusiano, mapenzi ndiyo maisha, na atakayekosea mapenzi yake atambua amekosea maisha yake. Ulama usuli wanasema mtu anapokwenda kuoa atizame ghusnan wa mambatihi, yale matawi ya miti, mtizame binti uzuri wake, urembo wake, na kama ni binti amtizame mume wake, uzuri wake, hali zake, wa mambatihi, lakini pia na ile familia anaokwenda kuoa, kwa sababu ukikosea kuoa umekosea maisha yako wa dunia yako pamoja na akhera pia. Ndugu zangu mlooa kama mimi na wale ambao mtaka kuoa au kuolewa, sikilizeni nasaha hii. Mapenzi ni mafiga matatu: mwenza sahihi, mahusiano sahihi na wakati sahihi. Figa la mwanzo, umpate mwenza sahihi. Figa la pili, mahusiano yawe sahihi. Na figa la tatu, wakati pia unatakiwa wakati sahihi. Niulize swali, mahusiano yako ni sahihi? Swali la pili, mwenza ulompata ni mtu sahihi kwako? Yani yule mke uliokuwa naye au mume uliokuwa naye, ndani ya nafsi yako unahisi huyu ndo mwenyewe, au nilikuwa na haraka hapa, nilifeli, niliteleza? Ni mtu sahihi? Hapa kuna hatari kubwa sana. Mafiga yote matatu yakamilike. Sema hivi, alhamdulillah, mimi mwenza nilokuwa naye ni mtu sahihi kwangu kwa 100%. Ili alina kameramani na anayepigwa kamera, watu wote wanaingia. Na Mtume kishasema min saadatil mu'min mar'atan saliha wa markaban saliha wa baitun saliha. Furaha ya muumini, mke mzuri, kipando kizuri, nyumba nzuri.
Ukiwa muumini hivi ndio vitakupa furaha. Usiseme mi furaha yangu nishahifadhi msaafu, ndo nini peke yake. Na akasema wa min shiqawati lmumini, na tabu na shida na dhiki ya muumini, mar'atan su wa baitun su wa markaban su, mke mbaya, nyumba mbaya, kipando kibaya. Sasa tunaanza, mwenza uliokuwa naye ni mtu sahihi kwako? Anafiti, anakufaa? Au kila siku unaamka na mawazo, kila siku unaamka na masonyo? Hata mtu ukipita barabarani, Ustadhi Omar, salamu alaikum, kwenda bwana wewe, vipi? Kila siku mtu wa visirani tu wewe. Unakonda maskini, sukari inapanda, presha inapanda, hauko na mtu sahihi. Mimi nasema hivi, na Sheikh Kombo anasema hivyo hivyo, na Sheikh Nasoro Kombo anasema hivyo hivyo, na Sheikh Haidari anasema hivyo hivyo, na Sheikh Qatani. Na sisemi kwa kujigamba, mimi nasema pointi ya mwanzo, mwenza wangu ni mtu sahihi sana.
Mashallah.
Kama alivyokuwa Mtume na Saida Khadija al-Kubra. Allah alikuwa mtu sahihi sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Japo si mashehe tuna wengi, lakini sahihi. Yani kosea vitu vyote hapo usiteleze. Wakun hadiqan, kuwa na jicho kali sana kumtafuta huyo mwenza. Ili jambo la kuoa hili si jambo la kusema talibu nitafutie mchumba, Sheikh Othman nitafutie mchumba. Ili jambo hili la kumtafuta mwenza sahihi ni jambo la kuacha shughuli, kuvanja shughuli na kuanza shughuli. Ni jambo la kuhangaikiwa kweli. Kama utaka mke tu utapata, lakini kama utaka mwenza sahihi si jambo la kuunganishiana unganishiana tu hili. Mimi wakati namtafuta mwenza sahihi, wallahi nilitafuta Dar es Salaam nzima, Dar es Salaam nzima namtafuta mwenza sahihi. Nikaenda mpaka mkoa wa Zanzibar, sijui nchi ya Zanzibar, nikaenda Zanzibar mimi. Ukiacha Sheikh Nasoro ile tuloenda, nimeenda Zanzibar bado nikawa sijapata mtu sahihi. Nilivyotoka Zanzibar nikaenda Tabora natafuta mtu sahihi. Kwa kumtafuta mtu sahihi nikalala msikitini itikafu peke yangu Shinyanga Tinde huko mpaka sehemu inaitwa Maskati Fisi, kote nimefika huko. Si unanielewa sawa sawa? Nikapata wachumba 41.
Allah.
Wote hakukuwa na mtu sahihi kwangu. Mimi ni mtu wa Tanga, lakini hapo nilipokulia nilitafuta mwenza sahihi sijapata, nikaenda kupata Singida mwenza sahihi. Research ya Kiislamu inasema watu hufungukiwa maisha kwa tendo la zawaji, kwa tendo la kuoa peke yake. Kwa hiyo pia miongoni mwa milango babu karahiyatu neema, milango ya kuchukiwa na neema, kuna baadhi ya vitu ukivifanya, kuna baadhi ya mambo yatakuswibu kabla ujafa. Mbu baudhatan, yule mbu akikung'ata tap, sheria yake umuue, sawa eh? Ukimwacha yule mbu anaondoka akiwa analalamika, ameondoka, umemfukuza kwenye riziki yake, na yale malalamishi yake unapatilizwa. Kwa hiyo umuue.
Sallu ala nabi.
Dini haijaacha kitu.
Salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Enzi hizo kuna mzee mmoja machimbo ananiuliza, shekhe, mbwa akining'ata nikimuua napata dhambi au sipati dhambi? Msikiti mzima ukacheka kwamba ni mzee wa vituko. Nikamwambia sio vituko, umeuliza dini wewe, na dini imesema, na kama huwezi kumuua bora umuache. Kama zile kauli zinasema Nabii Allahi Ayubu akiwarudisha wadudu mwilini wanaomuuma, kwa sababu alijua karaha yake wa kuwafukuza na kuwaua hawezi.
Kiatu unatakiwa uvae cha kulia ukiwa umekaa chini, ukivua uanze cha kushoto. Ukianza kuvaa cha kulia unaingia katika mlango wa kuchukiwa na rehema na neema za Allah. Kuna baadhi ya mambo yatakukuta katika maisha, ima uharibikiwe biashara zako kabla hujafa. Hilo nalo ni kosa. Watoto ni wako mwenyewe, unatoka unakwenda kazini, baba baba, rudi rudi, nitakuletea pipi. Yale matarajio yao lazima ulete pipi. Usipoleta na umewaahidi, kuna mambo yatakupata katika maisha yako kabla hujafa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lakini pia, lakini pia na lakini tena pia, nasab. Kuna baadhi ya koo ukiingia ingia zisizoendana na wewe sawa. Kuna baadhi ya koo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunkahul mar'a, huolewa mwanamke bi arba'in, kwa mambo manne.
Sallallahu alaihi wasallam.
La mwanzo hasabiha, nasaba. Nasaba si kutizama tu kwamba ikoo ina maradhi, yanaingia mambo mengi. Kuna baadhi ya koo ukioa, kama una mali inafirisika yote, na kama huna hupati tena, hupati tena. Na haya wale wenye taalamu za nasaba wanayajua sana. Kule Tanga kuna ukoo wanaitwa Washe na Wahela, Talibu atakuwa anawajua wale Washe hawaui Wahela. Anasema ukimuoa Muhela mnafirisika nyote, na ndo vivyo hivyo. Naye rafiki yangu mmoja kaoa mke wa mwanzo akapata, kaoa mke wa pili akafanikiwa, kaoa mke wa tatu akafanikiwa zaidi. Na wote alikuwa anafanya istikhara, anakaa. Unajua siku hizi kam minan nasi malaini, wachache mtu ataka kuoa eti aende kwa Shekhe, Sheikh Omar, mimi nitakaoa mwanamke fulani, sasa unasemaje, naweza nikaoa? Taratibu zake hawana hidayati, kila mtu ni shekhe mwenyewe, anajua mwenyewe, yakimharibikia ndo anatafutwa shekhe hapo. Alivyooa mke wa nne yule bwana alikuwa na mayadi ya magari kila upande, yaliondoka moja baada nyingine. Hivi sasa shilingi 100 anatafuta kwa tochi ile shilingi 100. Anasema Sheikh Othman, nilisikiza darasa yako moja ukaele, alafu ni mtu wa huko kwa kina Sheikh Nasoro huko. Anasema Sheikh, mimi nilikuwa na mayadi ya magari kila pahala, niliposikiliza tu ile hutuba yako nikasema huyu mwanamke nilivyomuoa huyu ndo kanimaliza.
Allah.
Wakati ananioa ananiambia mimi bwana, nikimpenda mtu nampenda kweli, usije ukanioa ukaniacha. Na leo nimeununua umaskini mikononi mwake. Nikamwambia kima cha chini ulifanya istikhara kama uliofanya hivi? Ambia nimebeba beba tu. Nakamwambia kazi unayo na lazima umtunze. Sasa nitamtunzaje? Tunalala na njaa kwa ajili yake. Kaambia umefika. Lakini mambo ya kuoa ni kuvamia vamia tu. Alokuambia ni nani? Wewe si ndio maana unaona ukisoma katika sira ya Mtume wakeze alooa 6 na unatajiwa na 7, situ min Quraishin limechukua namba 1, wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israil.
Allahumma salli.
Sijui 6 walikuwa Makuraishi, wanne walikuwa Waarabu, sijui ni Ausi, sijui ni Khazraji, hivyo na 7. Kwa hiyo jiwe la mwanzo au nguzo ya mwanzo au figa la mwanzo kumuoa mtu sahihi. Huku kuoa kuna habari kubwa sana huku. Yaani wewe ukipatia utateleza. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanikiwa mabwana kimaisha, akaacha umaskini kwa tendo la kuoa tu zawaji. Si Allah kasema bwana, wawajadaka ailan faaghna, walikutwa wewe maskini wewe, faaghna, tukakutajirisha kwa tendo la zawaji, kuoa. Na kuoa kwake akafungukiwa mambo mengi sana, hata ya kidini. Ndio maana tulivyoiteka Maka kuikomboa chini yetu, aliulizwa faina tanzil, tukushushie wapi? Asema insibuni khaymata amama kabru Khadija, mimi nitakaa kwenye kaburi la Saida Khadija, sikufikia hapa. Ushirikiano wake, baraka zake bibi huyu. Yaani Mtume alitisua maisha ya dunia na akhera kumuoa Bi Khadija. Ile kumuoa Saida Khadija, Allah kamwekea nyumba peponi, ataishi na mkewe.
Mashaallah. Allah akbar.
Taishi na mkewe, yani kumwoa Saida Khadija kajengewa jumba peponi. Jibril anamwambia la tahzan ala Khadija inna Khadijata fil janna fi baiti la sakhaba fihi wala nasab, tena baitun min qasab. Yupo kwenye jumba la lulu. Unaona mchezo wewe, ueleweki eleweki tu, vamia vamia tu, na bado na ninakwambia utabaki macho.
Ya Allah, subhanallah, Allahu akbar.
Utabaki macho, masikio yashatoka hivi na bado kuwaita watu tu washirikina. Watu wa Zanzibar hao, ukioa lazima kupangie siku ya kuoa, japokuwa nao wamezidi, lakini baadhi ya mambo watu wapo makini nayo kweli kweli. Haya, kwa mfano Othmani Michael huyu mnayemuona, mke wangu wa mwanzo nimemwona kwenye istikhara mara sita, mara sita, na nikaambiwa ni msichana ndani ya istikhara. Wallahi mpaka ile mahari ilitajiwa ndani ya istikhara.
Mashallah, mashallah.
Tunaota unadumbukia kwa shimo, la ilaha illa, unakuta unakatwa kati, unadakwa kati kati ya shimo. Ukidakwa ukifungua macho unakuta ndio yule mwanamke. Jamani, ndio istikhara zenyewe. Maana yake anakuokoa kwenye matatizo. Kuoa kunaleta utajiri, hasa ndoa ya wake wengi. Allah kishasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, neno la mbele litaskunu.
Itasila
Unajua sakan we, hakuna pahala paloambiwa kaa na mke wako muishi, kaa na mke wako mpate utulivu wa mali wa neema. Ilianzia peponi. Adamu aliambia skun,
aljanna
stareheka, enjoy. Na Adamu alienjoy kweli kweli alivyooa tu. Yani kinyume cha zawaji ni ufukara. Alikuwa peponi, alikuwa hata afurahii, hata acheki, kanuna tu na yuko peponi. Mwenyezi Mungu asema huyu bwana nimejaribu kumfurahisha lakini bado. Nimtengenezee mwenza, nimtengenezee anisa, kitulizo. Wanawake kuna siri kubwa ndani yake. Hata yule mtoto mzuri, wewe ukukuoa usivamie yule mtoto mzuri, hatafutwi ndani pale, mshafunga milango, bismillah Allahumma jannibna shaitan, mke wangu njoo tutafute mtoto mzuri. Wapi? Yani mtoto mzuri ukitaka umpate, angalia wakwe zako, angalia babake, mamake, mke wako yukoje, angalia bibi zake, babu zake. Na huu ni ushahidi umekuja mpaka ndani ya Qur'an. Ya Maryam ma kana abuki mraa sau'in wa ma kanat ummuki,
baghiya.
si mnanielewa? Maryam, mbona una mimba? Mbona babako hakuwa mtu muovu wala mamako si muashirati? Kwamba hivi vitu vina asili. Mtume asema inna irqa dasas takhayyaru linutaifakum inna irka dasas, chagueni pa kuweka mbegu zenu, kishipa kinagonga, asili haipotei. Unaweza ukamuoa mwanamke khafifa walia taqiya, hijabu mpaka umu, lakini kaka zake walevi, hakuna mashaka. Watoto watakaozaliwa wakaja kuwa walevi wakafuata tabia za jomba. Sipige kelele sana na mishipa ya shingo ikakuta, wewe mwanangu hatafanani na mimi. Umewaona wajomba zake wakoje? Kisha Mtume sema iyakum bikhadharai diman, acheni kuchuma mboga za kijani zimeotea jalalani, mchicha jalalani. Wakauliza wa makhdharau diman, ni wapi hao? Asema alhasunati min mambati su, ni wanawake warembo, wanasali, mahafidha, lakini wametokea koo mbaya. Babu mshirikina, unategemea nini? Kitoto mapema. Juzi juzi kuna mtu kaja kunilalamikia hapa, she nini dada yetu kartadi,
Allahu akbar.
kartadi ya tatu fana.
Inna lillahi wa
Mama ana uchungu na dini kwa sababu babu zake washirikina, kartadi hivi hivi. Nikamwambia labda hamjaishi kidini, niambia shekhe mwetu dini kwenda mbele. Babu na bibi washirikina kweli kweli, kartadi, hataki kusikia hata dini. Hey, vitu haviji ghafla ghafla hivi.
Sisi mnatuona tulivyo, Sheikh Omar, sio Sheikh Abdallah, hivi kupenda penda dini ufikiri zinatokana kwa wazazi wetu? Huko kuna wazee wamefanya jambo. Au nikupe hadithi, hadithi kudus, ana Allah idha titu radhitu wa idha situ ghadhibtu fa idha ghadhibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati taswiru ila sabi min alwaladi. Hilo nalo hujaliona hilo. Mimi ndo Mola wenu, nikitiiwa naridhika, na nikiasiwa nachukia, na nikishachukia natoa laana. Ukisikia maana ya laana, maturudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika dini. Na nikishatoa laana yangu inaenda mpaka mtoto wa saba. Vidhambi amevifanya babu huko vinakukuta we mjukuu. Kwa hiyo ukitaka kuoa, jiwe la mwanzo au figa la mwanzo, mtafute mwenza sahihi. Ndo maana hata katika dini mwanamke akipata mchumba afaaye, tunatizama tabia yake na dini yake. Kutizama dini, angalia na asili huko nyuma ikoje ile asili. Kwa mfano mimi babu yangu mzaa mama automatically alikuwa shekhe kabisa, na babu yake na babu yake walikuwa mashehe kabisa. Tunaachaje na sisi kuiga nyayo zao? Wewe unaingia kwenye familia, yani nafuni huyo mke wako tu, lazima asili itakusumbua sana. Unaoa familia wana mishipa ya hasira, hawana subira hata kidogo. Unakuja kupata tabu naye huyu mwanamke huyu, maanake utafanya kila wema haoni. Utasema astaghfirullah alazim, nimeoa balaa gani? Na utakonda, utaumia. Kwa hiyo jambo la mwanzo kuoa ni utajiri mkubwa. Ukitaka ujenge, ukitakiwa ufanikiwe dunia yako, sehemu ya mwanzo kabisa, usioe kienyeji yenyeji tu. Tuliza akili yako vizuri kabisa, fanya istikhara kwanza, alafu pia vile vile angalia nasaba hii. Mashekhe, mimi kabila yangu ni kadha wa kadhaa, nioe hapa ni sawa hapa? Usijipe ushekhe mwenyewe. Kuna wasu yatashayakhun wenyewe wanajipa tu ushekhe, mimi najua kila kitu, unajua huku na unajua. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mwenza sahihi. Wallahi guys, nawaonea huruma sana vijana wa kileo, wanaishi maisha ya kuigiza, yani ndoa zao miezi 7 miezi 8. Research iliyofanyika leo Sheikh Omar, kila siku Dar es Salaam peke yake zinavunjika ndoa 300 kila siku,
Naam. Subhanallah. Subhanallah.
si mchezo. Wanachoachana hawajuani sababu nini, vidole mpaka machoni. Sasa hivi visasi, mapenzi kwenda mbele. Narudia tena, mapenzi ndio maisha. Uwe mzee uwe kijana, ukikosea mapenzi umekosea maisha yako. Ukiyaona mapenzi, yaambie mapenzi shikamoo. Kuna watu ushehe umewashinda baada ya kuvamia vamia. Mwenza sahihi. Figa la mwanzo nasema naye mimi mwenza sahihi, sijui na wewe unanitizama. Jambo la pili, lazima jitahidi sana mahusiano yawe sahihi. Mahusiano, inawezekana mwenza ni sahihi sana, lakini mahusiano yenu si sahihi. Kuna baadhi ya maustadhi ustadhi alivyojua kutia ala fatha kasiri, wanawaoa watoto watu kwa mijarabati. Kuna zile tajribu, mijarabati, kuwavuta watu kwa shkeli zile, kwa madawa tuseme kabisa. Na kuna watu mguu mosi mguu pili anaenda kwa Sheikh Omar kwa sababu anajua anafanya falak. Shekhe, kuna binti misi chomoi namtaka, utamghuri. Hayo sio mahusiano sahihi, na siku moja hayo yatakuadhirisha. Kuna watu wanaenda kwa waganga amvute binti, na binti naye anaenda kwa waganga anamtaka kaka fulani. Umekwisha. Hakuna mapenzi ya madawa, hivyo vitu vina expire. Mapenzi ni risk, na kila mmoja ana mke wake na kila mmoja ana mume wake. Jicho la kuona mchumba, mchumba sio mke. Inawezekana mwenza ni sahihi, Mahusiano yako si sahihi. Kwa nini si sahihi? Mmetongozana kinyume cha sheria, na hata kabla hamjaoana mkasema hivi, hebu tuhakikishe kama tutaoana. Mmeanza kwa kuziniana, hujazini, mmeanza kushikana shikana maziwa. Tunasema wazi wazi, kuna madhara makubwa sana, yaani madhara makubwa kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Umekwisha, yaani umekwisha. Azani yuzna. Ukimzini binti wa mtu, mama yako ataziniwa, na lazima ujue hilo kwanza, ujue zina deni, zina ni deni, afu umenuksi, umetilia nuksi kitu tohara. Ndoa zote ambao watu wameishi kwa kukamatiana, wallahi hazina utulivu. So nyote mlijikuta wajanja. Tena we ni Muislamu, unamzini binti wa Kiislamu eti utamuoa, na wakati hata hao majahili. Mimi nishakutana na mtu hana dini pesa mbili, anakuja kulilia, unalia nini bro? Shekhe bwana, binti nimempenda, nimehonga vingi sana, tumelala, tumeamka, leo kanikataa. Nikamwambia simshaziniana mshao. Ambia wallahi shekhe, tumeingia hoteli, tumeingia gesti, tumelala. Akataka kunibariki kunipa tunda lake lile. Mwanaume sema, nikakataa, nikamwambia siwezi kukuharibu kwa sababu nitakuoa. Angalia hata majahili wana mapenzi ya kweli, wana subira. Wewe mchumba unayemwandaa kesho ukisimama naye ushapitisha mikono huko sijui wapi. Wewe vipi? Huyu unamuonaje, unamuonyaje na zinaa baadaye? Mara nyingine unasoma ruqya, unaoa hapo hapo kwa ruqya, una haya we. Atakuaminije huyu na rukia zako hizo? Siku nyingine ukiwa na wateja ambia ataongeza, ndio tabia zake. Alamana tuiza, uaminifu ni heshima. Anza kuweka uaminifu kwa mkeo, usimuoneshe tamaa. Wako wanaume, na naweza nikasema tupo. Yaani unaenda darsa mara nyingine, so unajua wewe wanawake, mimi naona kama uko kwa Sheikh Chande hakuna darsa, mimi naona kama unaenda kuona. Mbia mimi kuona nafanya gasiri bwana. Mimi muungwana, we mwenyewe unaona nilikupataje? Vile nilivyokupata we mwenyewe. Vile nilivyokupata we mwenyewe ndo basi nitampata mtu mwingine. Wako baadhi ya wanawake ambia wallahi mimi mume wangu hata nikiambiwa yupo guest house siamini. Umeona uaminifu huo? Lakini mwene ushe utakuwa hapo, huyu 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 ba fulani huyu, hata apite mbuzi atamtaka hapo hapo.
Subhanallah.
Jamani, ndivyo sivyo? Yaani wewe usipate tabu. Yaani ukitaka kujua tu Sheikh Osmani yumo au Zuga, kamuulize mke wake. E bwana, huyu vipi? Ya mashallah, muombeeni dua shehe wetu. Kwa sababu mke anajua udhaifu. Narudia pale pale kwa kuelimisha. Wakati mimi ninaye mke zaidi ya mmoja, na hili ninalosema ni kwa wote. Sheikh Omar, kila pahala nilipoenda oa, siku nikaulizwa, sasa baba unamtaka binti yetu, ushaongea naye?
Naam habibi.
Masikia maneno haya? Nikasema nimepitia mwalimu wa madrasa, mimi sijai kuisikia hata sauti yake. Si ushanielewa vizuri? Kwa hiyo hamja hata siku moja. Umeona habari hiyo? Sijawahi. Lakini wewe shehe mzima mnakuja unaenda mkwe, mimi nimeona shampenda binti yenu. Kwanza kumwambia mkweo umependa, hiyo ni nidhamu mbaya. Mpaka mkwe mwenyewe anaona hapa hamna kitu, ambia sasa ustazi mshayafanya mengi kisirisiri, mmeona mje mnidhihirishie. Unajua watoto hawakui kwa mama, ndio tumekuja hivyo. Mzinzi mmoja mpaka mama anamwambia binti yake na Qurani yako, yani mmeshindwa kuwa na subra, mmeanza kuziniana mwanangu. Kweli mmeanza kuziniana na hajibu kitu. Wewe utakuwa ni mkwe wewe. Mpaka mama asema kwa sababu tu mmeyafanya, lakini huyo si mtu wa kukuoa yule, angekupenda asingekuzini. Na mimi nasema mwanaume anayekupenda hawezi kukuzini. Na ninakwambia kitu kimoja, Mwanamume anaweza akatembea na mwanamke yoyote yule, lakini wallahi hawezi kumuoa mwanamke yoyote yule. Na we mwanamke, kinachokupeleka kwake ni upendo. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Fumanizi ikitokea, mwanamke akimfumania mumewe amefanya uchafu, akiombwa radhi vizuri ni mwepesi kusamehe. Lakini mume akimkuta mke wake kakengeuka, hata aombwe radhi vipi, hasamehe. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanamume anasamehewa, kwa sababu mwanaume huwa ana matamanio, anatamani tamani. Kwa hiyo akienda kumzini mtu hajampenda kamtamani. Kwa hiyo wanawake unakuta anamsamehe tu bure, ila mwanamke alivyo, wallahi hawezi kufanya tendo la ndoa na mtu asiokuwa na hisia naye, lazima ampende. Kwa hiyo mwanamume akimwona mke wake kamsaliti, anaamini kampenda kweli. Sasa na wewe dada, unavuliwa nguo na mtu wewe ushampenda, yeye hako na wewe kabisa, hakupendi. Hili ni tatizo. Na mwanaume akitaka lake ataongea mengi, atajifunga kwa mengi, mimi nakupenda wallahi, na utaona anakupenda kweli. Sasa kashakula vitu vyako, kukukwepa hawezi, unakuta unalazimisha lazimisha ndoa, mbona hiyo barua haiji? Mwisho anakuoa, lakini moyo wake umefunga, hakupendi. Anayekupenda hana maneno mengi, kila siku yeye barua, tunaoana lini my dear? Hivyo huyo anakupenda, huyo anakupenda. Kwa hiyo figa la pili, mahusiano yawe sahihi. Lakini figa la tatu, wakati uwe sahihi. Lazima wakati uwe sahihi. Kuoa na wanawake wengi wadogo inapendeza na ni sunna, lakini kuna wadogo wengine uangalie. Usiingie na mtu ambaye hajakomaa kihisia, atakusumbua sana. Kuna watu wengi wana uchanga katika mahusiano, hao ndo wanaoleta matatizo. Na wengine wana ishu ya malezi feki, hawajapata malezi bora. Hata we mwanamke anayekuoa mwanaume, angalia kwanza wakati wa kuingia naye ni sahihi. Kuna baadhi ya wanaume wamelelewa, wameathirika kisaikolojia katika malezi. Manake miongoni mwa malezi 10 bora ya mtoto, mtoto hasaidiwi kila kitu. Kuna watoto wengine wanalelewa kimayai. Mtoto anaendesha baskeli, ikidondoka, msaidie, msaidie, msaidie. Akifanya hivi, msaidie, msaidie, msaidie. Ataka kushuka kwa kitanda, msaidie, msaidie, msaidie. Kuna baadhi ya sehemu unaona hapana, muache ajisaidie mwenyewe. Kuna vitu wanashindwa, wanasema hapa nimsaidie. Watoto hawa kuna umri kuanzia miaka 4 mpaka miaka 13. Hichi ni kipindi cha kujaza ubongo wa mtu. Yaani ninataka kusema hivi, kuna baadhi ya watu fulani wana tabia fulani fulani ukubwani, lakini asilia yake udogoni. Wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, hemchezea ule utoto wake. Kuna baadhi hawakupata malezi bora. Kwa hiyo kila siku alikuwa akiwa lele mama anadekezwa. Kwa hiyo hata alishakuwa jitu zima la miaka 40 hawezi kusolve kesi yoyote, hata kesi ndogo tu anashindwa kuisolve. Unakuta issue imetokea kati ya yeye na mke wake, ugomvi mdogo tu, anasema hebu tuende kwanza nyumbani kwa wazee wakatusaidie jambo kama hili. Hawezi kuyasolve mambo peke yake. Kwa hiyo kuna watu wengi wameingia katika mahusiano lakini wakati si sahihi. Kwa hiyo mahusiano mwenza sahihi, mahusiano sahihi na wakati sahihi. Kuna baadhi ya wanawake walikuwa very happy wakiwa na furaha wanacheka, lakini baada ya kuingia mahusiano si sahihi hawana furaha tena, wamepoteza furaha yao. Kama nilivyosema, mapenzi ndiyo maisha. Ukiyachezea au ukiyakosea mapenzi, umekosea maisha yako, hawana furaha tena. Kuna baadhi ya wanawake kabla ya kuolewa Walikuwa wanapendeza, ukiwatizama ni wasichana wazuri. Nisikilizeni sana, wanawaka watoto. Lakini ameingia mikononi mwa Fidifosi, ameingia mikononi mwa mvuta bange huyu, kila siku anamfuja, wallahi, kila siku anazeeka. Hata ukienda, huyu ndo yule binti fulani, imekuwaje? Kila siku anazeeka. Walikuwa wakionana na watu, sasa hivi hawaonani na watu, hata vijana wa kiume. Kuna vijana walikuwa wazuri kabla ya kuoa, lakini baada ya kuingia katika mahusiano si sahihi, sasa hivi wamekuwa wabaya, wamekuwa matapeli, wamekuwa wezi, wanaiba mpaka msikitini kwa sababu ya kuoa tu. Hakuwa hivyo zamani. Walikuwa vijana wazuri, wanasali, wana maendeleo ya Kiqur'ani. Sasa hivi hawasali tena. Ameingia kwa hilo kumba uhenga la nguvu hilo. Walikuwa wakiheshimu wazazi wao, wakiwapenda wazazi wao, sasa hivi hawawapendi wazazi wao. Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Nasr anajua, alikuwa na mke. Abdallah bin Umar ni hufadhi wa hadithi. Alikuwa ataka kwenda kwenye vita vya Badri, Mtume kamzuilia, yeye bado ni mtoto mdogo, kaoa mke. Yule mke akamchanganya bwana. Basi mpaka sala ya alfajiri yeye kakumbatia mapaja tu. Mpaka sala ya alfajiri akitaka kwenda kwa mume wangu jamani, shari hizi. Umar akitizama Mtume kesha asema Abdullah ni'ma rajul fa in kana yusalli min al-layl, huyu mtoto mzuri huyu awe anasali usiku, ndio kishapata kumba uhenga atasali usiku. Akitaka kuamka hayya ala sala, njoo Abdallah, njoo kidogo kidogo kidogo, sala inapita usiku, sala ya alfajiri inapita. Unafanya mchezo na Omar wewe? Omar anambia talqha, mwache. Baba mke wangu nakuambia mwache. Sio unamjua Omar, unanielewa? Mwache. Abdallah akaona kwanza mimi nimesilimu kabla ya baba. Umeona watoto hao, mimi nimesilimu kabla yake, alafu mimi nina hadithi nyingi kabla yake. Ijazba hii naenda kusema kwa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya Rasulullah, umeona jazba ya baba? Ambia kwanza uwe na adabu, huwezi kumwambia baba yako ana jazba.
Subhanallah.
Ananiambia ni mwache mke wangu, jambo la haki, wa min ayatihi an khalaqa lakum. Ambia mwache, ushaambiwa utaka nini sasa? Mwache. Mwache. Akaambia anti talika. Ambia dini Mtume kasema nenda kwenu. Sije kutia na motoni hapa saa hizi. Utaniharibia kheri zote za dunia yangu mimi. Wewe unasema Abdallah sahaba, Nabii Allah Ibrahim anaambia Nabii Ismail, mwache mkeo mbaya we, mwache. Vamia vamia hapa. Mwenza sahihi, mahusiano sahihi. Nasema tena, utaukumbatia umaskini kwa kuvamia vamia, kuolewa au kuoa. Lazima uwe makini sana sehemu hii. Ili uwe makini na kuhusia, usisubutu kuoa mtu unayemfahamu lakini humjui. Lazima umjue, sio kumfahamu. Hilo la kwanza. Na hata mwanamke hukumu ndio hiyo hiyo, asiolewe na mtu anamfahamu, aolewe na mtu anayemjua. Lazima mjuane. Lakini kufahamiana fahamiana tu, asimemwona mimbari huko anapiga kala Allahu kala Allah, maanake mtu aliona She Omar akilala hivi akapiga, yule ndio kifaa changu, yani yule kaka simkosi. Tuulizeni sisi mashehe tuliokuwa katika mimbari, tuulizeni, maanake ugonjwa wa mashehe kupendwa, Sheikh Nasor. Yani ukuta message ile mpaka unalewa, ya Sheikh Uthman, usiponioa mimi nakufa najiua. Umeona watu wamejiingiza mkenge. Haya, mimi naitwa Usmani nani tu hajui. Ni wewe sasa.
Sallu ala nabi.
Hanijui. Hanijui.
Subhanallah.
Hanijui. Mimi nakwambieni wala sifanyi kejeli. Ndio suna zilianza kwa Mtume. Kwa siku mimi napata message sopungua 20 Za kupendwa. Kupendwa nako raha.
Allah.
Na anayenipenda na mimi nampenda. Na mimi nampenda kweli kweli.
Mashallah.
Lakini tatizo ndo haya mafiga matatu umefiti. Sie kuja kulaza njaa na anangu hapa, kumbe una balaa zako. Na mimi napenda. Na sidharau hivyo. Kila mwito lazima niufuatilie. Lazima niufuatilie. Siku moja mtu mmoja akanitumia message, mimi bwana niko hapa. Wapi? Niko hapa Dubai, binti wa Kiarabu, sijui baba Msomali, sijui na nini, Sheikh Nasa. Nikamwambia wewe ukoje? Ukoje? Tunaanza kushuka. Nasikia wewe una tamaa sana, mimi mkeo. Nikasema una tamaa na wewe. Una maana pesa mbili wewe. Na wakati mimi nilikuwa namtania, ambia umtanie wapi?
Allahu Akbar.
Umeona mambo haya? Lakini alikuwa anataja vile vitu ninavyovitaka. Kwanza kabisa aliponitaimu akaambia, shekhe, mimi bwana niko katika nasabu fulani, alafu mimi ni hafidha wa Qur'ani. Yaani hata sijamuuliza mengi, simjui mtoto wa kiume, mimi ni bikra. Uambiwe hivyo shehe, unakuwaje hapo? Akili yenyewe ishaanza kumisi kama ile gari ta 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 ta, ishaanza kumisi mzima huyu. Alafu miaka yako 16 tu, tena mwaka huu ndio unaingiza mwaka 16. Alafu nina pua ndefu ya hivi. Ah! Allahumma swali wa sallim alayhi. Umeelewa vizuri eh?
Mashallah.
Sasa kunimaliza, babu yangu ndo alikuwa sijui Sharifu nani na bibi yangu sijui Sharifa nani, ataja zile nasab nasab. Baadaye nikashtuka, huyu hanjui huyu mimi huyu. Ambia kumbe una tamaa, mimi mkeo nimekutania tu nikujue. Akasema una tamaa na wewe. Una tamaa. Nilimuelewa kidogo kwa sababu alikuwa anagusa zile. Manake aliponiumiza zaidi, ambia tena nilishasali istikhara kabla sijakupigia, nimekuona mara kadhaa. Nikaza ah! Na mwingine ndo ikawa kali. Ikawa kali, sijui ni kweli, sijui anidanganya. Ambia shekhe bwana, nimeota ndoto. Nikamsikiliza ndoto inasemaje? Nimemwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nikamwambia inawezekana kabisa. Wallahi nimeota. Tena alikuwa na Saida Khadija wameshikamana mikono, afu akanipa usia. Nikamwambia usia huo unasemaje? Mama Aisha anasema jitahidi sana wewe uolewe na Sheikh Othman. Allah! Litoa macho. Asema shekhe, hadithi ya kumwona mtume ya kweli au ya uongo? Akanambia najua shetani hawezi kujifananiza na mtume na si kitu kizuri kudharau hadithi ya mtume.
Asante.
Unajua nilimjibu nini?
Allahumma salli.
Inshallah kikao wiki ijayo nalikamilisha ili kulijibu jibu lake. Sasa la mwisho Waislamu, la mwisho ni ngoja nimalizie maneno mawili afu nifanye la mwisho. La mwisho, kwa hiyo usikubali kumuoa mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Kuoa watu unaowafahamu kuna madhara mengi sana. Hasa hapa Dar es Salaam, mtu anakupelekea mjomba feki, shangazi feki, mzazi feki. Kumbe hahitaji hata ndoa. Anahitaji kukudhuru, ima kula nyama yako kukuroga, au otherwise una mali apate kukufilisi. Matapeli wengi hapa. Kwa hiyo ili mtu umjue, cha mwanzo ijue historia yake ya mahusiano kabla yako, ili jamani liwekwe wazi. Na haya si matusi, jua mahusiano kabla. Na ili uyajue kwanza, we funguka, usiwe msiri. Nikwambie kitu kizuri, watu wengi tabia zao wanajenga kwenye uchumba, wanaharibu kwenye ndoa. Tengeneza ndoa, usijenge uchumba. Anaenda na uchumba feki, akiona ndo siku ya leo kwenda kukutana na bibie, hata kikoti kama hiki cha Sheikh Osman hana, ambia Sheikh ni azime, ni azime. Gari hana, ataomba siku hiyo. Akifika pale na gari, baby gari lako zuri, ambia ndio, lakini hili nishaagiza lingine linakuja nje, ili nitakuachia wewe baadaye. Mtoto anatuna, anajua unazo. Usioneshe maisha feki. Wengi tunajenga kwenye uchumba, onesha uhalisia wako. Mimi nilienda pahala kwenda kuoa, ilikuwa familia Ya kigeni kidogo sihitaji. Nilipofika nikaambia shekhe, mahari hapa milioni 3. Alikuja mtu wa kabila yake, tulikataa kumpunguzia hata 100, lakini kwa sababu wewe ni shekhe tunakupa. Cha mwanzo alichokisema nikasema, katika wanaume wote duniani mafukara mimi namba 1. Yaani maskini kama mimi hakuna. Sina nyumba, sina gari. Nikawaambia msimkatae mtu ana chumba kimoja, baadaye atakuja kuwa na vyumba 10 huyo jamanini. Nipeni mwenenu huyo. Hata ukiniambia 600,000 sina, na nikiwa nayo si tukaanze kununua makabati na tukaanzia maisha bwana. Mtu hauzwi jamanini, nipeni. Nitakuheshimuni kwa sababu mnanusuru mimi. Bwana, kul wallahu zangu mbili wakazikataa. Nikatoka, lakini nilionyesha ule uhalisia. Ndio maana mke wangu wa mwanzo wala sikuwa na hizo pesa za hivyo. Uhalisia ni kitu muhimu sana. Na wa pili hivyo hivyo, hakuna hivyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, funguka we mwenyewe. Ukienda kwa mkeo, mweleze kabisa, mimi nataka kukuoa, lakini kwa bahati mbaya nina watoto wa nje ya ndoa, wawili wapo kwa babu yao na mmoja yupo kwa bibi yake kijijini, ndio nimekuja kukuoa. Kuwa mkweli, utaona naye atafunguka. Hata mimi huko Mwanalumango nao watoto watatu, mkichanganya familia ishapa. We kwanza funguka. Kama we mwanaume si bikra, sema mimi bwana si bikra, shazunguka zunguka sana, utaona naye atafunguka. Lakini huna haya we kifagio cha mtaa usema mimi bwana simjui mwanamke, tusiseme mengi. Na yeye anakuambia na mimi sijawahi, kumbe ni mtu ananyonyesha huyo. Na wengi yashawatokea. Juzi juzi binti mmoja maskini mwenye asili ya kizungu, wala si mtu humu, anakuja analilia, asema shekhe, mimi bwana nimetengenezwa usichana. Mimi nilikuwa najua ni story tu, kumbe ni kweli. Ambia mimi nilienda kutengeneza usichana feki, nikawa msichana kwa mara ya pili. Bwana unanipa elimu wewe. Sasa mume wangu akanikuta mimi ni msichana, akafurahi sana, akaniandikia nyumba. Akalia kwanza ile furaha. Ambia unalia nini? Ufikiri mimi mcharuko? Mimi mwali. Kumbe katengenezwa na bibi huko. Sasa walivyotembelea kijijini kwao, anashangaa yule binti anaitwa mama fulani. Ala, we vipi? Ambia vipi? Kwani hajakuambia ana mtoto wake? Kamwacha mtoto mchanga akakimbilia mjini kuolewa. Angalia maisha ilivyokuwa na drama haya. Wallahi, binti mzuri kweli kweli. Nikamwambia hasa imekuwaje? Ambia tokea naolewa sikuwahi kupata furaha ya ndoa yangu, kila siku nalia kwa sababu mimi naolewa, nimemwacha mtoto wangu sijui miezi 4, bado anahitajiziwa na mimi ndoa naitaka. Sasa mwanaume huyo ameshika dini, ambia sikupendi, we ni mnyama katili. Unawezaje kumwacha mtoto kwa umri kama huu? Nyie wanawake mna matatizo gani? Nakwambia hana matatizo, matatizo unayo wewe, hujachunguza vizuri. Uchumba lazima uwe na distance jamanini. Yale mambo kwamba nimeona jana asubuhi nao, achana na mambo hayo bwana, hizo jazba hizo. Allah kaleta wapi? Kaleta wapi? Toa distance, chunguza. Tulia. Mwanamke mwingine anaulizia markazi vipi nusra hazijaja huko? Wewe unataka watu wa kunusuriwa tu. Ipatikane distance. Mchunguzane. Chunguza utajua. Chunguza utajua. Angalia, kuna mwanachuoni mmoja maskini namhurumia. Yeye ni shekhe mkubwa. Angalia kutokuchunguza. Sikiliza vizuri. Ana wake zake hawa watatu. Kaenda kwa shekhe mwenzie wakakutana. Yaani wamekutana usiku kwa mara ya kwanza, asubuhi kampachika mtoto wake. Haya mambo yaangaliwe sana. Shekhe anapita kule, kuna vitu vinaitwa visunzua, mnavijua eh? Basi akipita huko kuna kitu kinamchuna chwa, akitoka chwa. Bwana vipi balaa? Kuna mambo mengine balaa. Sasa ataka kuona huko ugomvi, uone nini? Uone nini we? Utaua macho yako, hutoiona nuru ya Allah. Uone nini? Kugundua kapata maradhi, akaambukiza wake zake wote wale waliokuwa tohara.
Kila mmoja hudondoshwa na usaha. Shehe nakufa, nikamwambia unafia nini wewe? Sasa lawama yake huyu shekhe mpaka kunipa mwanachuoni mwenzie kama mimi alikuwa hajui. Nikamwambia inawezekana hajui, na wewe hujachunguza. Si kila king'aracho ni dhahabu. Kuwa makini wewe. Alam naj'al lahu ainaini, hujapewa macho, hujapewa fahamu. Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, imekuja aya falamma qadha zaidun minha wataran, hiyo zawajnakaha, aya hiyo. Lakini Bibi Zainabu anasema wacha kwanza mfanye istikhara. Unaelewa nini wewe? Afanye istikhara juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaona mchezo? Wewe kitunguu tu unaona wahai umekushukia sasa. Hakuna cha wahai. Sasa shekhe kapata maradhi, basi zile habari zimemshika anaumwa. Asema shekhe, hii ni fedheha, tumekwenda hospitalini sasa na mijuba yetu na mikanzu yetu tunaenda kutibiwa sasa na kina Thomas na kina nani. Basi kila ukitibu, wewe shehe mzima umetoa wapi maradhi haya? Umetoa wapi wewe?
Subhanallah.
Mashehe mjatulia nyinyi. Na wewe sheria ya maradhi yale uende na alokupa. Na yakikushika yale aibu inakutoka vinavyouma, unaweza ukamwondesha hata mama yako mzazi. Ndio kiungo cha uzazi kinakatika katika maradhi mabaya haya. Narudia tena, mapenzi ni maisha. Ukiyakosea mapenzi hutopata furaha kabisa, utazeeka kila siku. Yaheshimu mapenzi, ambie shikamoo mapenzi. Wewe kuna watu wazima mafua yanatoka kwa sababu ya mapenzi. Ya nini kuzeeshana maisha yenyewe mafupi haya jamanini? Ukipatia wewe maisha yako yote ni furaha kwenda mbele. Yaani kuna mtu ukimwona uso umemcha tu ana furaha tu, salama kwema bwana. Huyu jamaa kila saa anacheka, kumbe ana neema ndani. Ndio maana Qur'ani imekataza ikasema, fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Ina maana mwanamume marufuku kumuoa mwanamke kwa kigezo kimoja. Yaani wewe una vigezo 22 karibia vya kumtizama mwanamke. Usitizame kigezo kimoja tu. Kuna watu wengine kama wamerogwa. Vipi huyu mwanamke? Shekhe, nimemwona anasoma Qur'ani balaa. Sasa kusoma Qur'ani balaa ndo kaongezeka uzuri. Wewe kama unataka mwanamke mweupe, usirogwe ukaoa mweusi. Weusi tuachie sie wenyewe tupo. Kama unataka mwanamke mrefu, basi bakia naye huyo huyo. Mtu mmoja anakuja kila mtu ana choice yake wallahi. Yaani ninaye rafiki yangu wa hatari kweli kweli. Yaani yeye Allah alivyomuumba anataka wanawake wazee, mashallah. Yaani wale walozeeka alafu zile ngozi zao zimekunjamana hivi, lakini wawe wanene wanene. Ananiambia shekhe langu, mwanafunzi wangu, yani mimi nao wadogo wadogo, vibinti vibinti, mi baina ya mbingu na ardhi. Maana nilikuwa niko naye karibu, sasa sitaki aoneone wake zangu wadogo, na yeye pia anazidi umri. Akanielezea hisia zake. Sasa kila akija mgeni kwangu mzee, anambia yule bibi kaolewa. Nikamwambia wewe umerogwa? Ambia hizo ndio choice zangu. Mimi na wazee wazee na mimi nakaoa wazee. Sijui mshani, na roho yake ndio inatulia hapo. Nikamwambia sasa wewe kwangu utaishi. Kwa sababu mimi napenda watoto, wewe wazee, hapo tutaelewana. Zote ni negative, hamna positive na negative hapa. Kwa hiyo na wewe angalia unataka nini. Wallahi ukimchagua mwanamke unayemtaka, ile utainamisha macho. Kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, wallahi hutopata dhambi ya macho. Kwa sababu ukitoka nyumbani kwako yule unayemtaka, ukiingia chumbani unamuona, ukijifunika shuka unamuona, ukiingia bafuni unamuona, ukitoka nje wote unaona vimba macho tu, huoni usikii. Wasema karogo, hujarogwa, umechagua. Chagua, angalia kweli kweli, pata kitu kizuri kabisa, weka ndani. Utaona uchamungu wako unazidi. Na utakuwa hukai maskani, kidogo tu nyumbani na riski. Unajua mke na mume kwanza wapendane, wakishapendana zile nyoyo zao zikiungana, ile kuelewana kuna shusha baraka. Haiwezekani mtu unampenda Ile haki ya kumpenda kisawasawa ukabwatizana naye, hilo alipo. Isipokuwa mtu unayembwatizia kitu kidogo tu hujamkubali. Lakini mtu ukimpenda hata kumtuma unaona tabu. Utakuta unasimama unampelekea mke wako, mke wangu njoo unywe chai. Ba fulani umeniletea. Kunywa bwana, sikuletee wewe, nimletee nani? Lakini kama hujampenda, mbona ndo mfanya kazi? We, fagia pale. Hebu niletee maji ya kuoga. Hebu niletee. Umfanyii kitu wewe. Lakini mara tu mke wako unasimama, unaanza kumfanyia masaji, unamkanda kanda. Ba fulani unakanda vizuri, sasa mkande wewe ni mkande nani? Lakini kama hujamkubali, njoo nikande, kuna hapo. Unakuna vibaya wewe, kuna. Kucha kali. Lakini wewe kama unampenda, unamkuta mwanamke bwana, ushaanza mikono yako, mimi ukimtoboa hivi vichunusi vinavimba, mimi nakutoboa kwa upole mke wangu. Yaani mnagombana ni ya kipele cha mkeo tu utakao ukitoe wewe. Lakini wewe kwa sababu hujamkubali, hutaki hata mhemeane. Geuka kule mpaka tutizamane. Upendi hasa. Kila mtu ana maji yake ndani. Unamuuliza, hujanywa maji yangu? Hujatia mdomo. We vipi? Na kuishi hivyo mateso, maana unakufa na tai yako shingoni, mateso kweli kweli. Yaani mswaki lazima ukauoshe mara tatu tatu, asijakawa amepigia mswaki huyu, afu na mimi nikapiga, hujamkubali. Utakufa. Ni mengi, ni mengi. Tukomee hayo. Ni mengi, tukomee hayo. Maanake ukiagusa haya hata kameramani anasahau kupiga kamera kwanza, anasikilizia, baki kila mtu ana majanga yake bwana. Kila mtu ana majanga yake. Sasa tukomee hayo, lakini sasa ili yasiturudie, tumwombe Mungu atulinde na majini, hasa majini mahaba na majini wengine wa kichawi, tusiingie hovyo hovyo. Na yule mtu ambaye atanitafuta kwa namba za simu nitamsaidia katika hili, asije akamwacha mkewe kwa jazba. Maanake hii nukta niloisema hii kwamba kama ulikuwa nacho ndo kimepeperuka kutokana na nasaba, kuna badala yake, utaendelea naye na mambo yako yatakaa vizuri. Lakini niseme kweli, hao wataalamu wa mapenzi wanasema wallahi kuoa ni kitu muhimu sana, usiishi mjane. Lakini wanasema unayemuoa hakikisha amefiti kwa 100%. Lakini mwenza wako kama hajafiti kwa 100%, aheri kuishi mjane kuliko kuingia mahusiano ambayo si sahihi. So ukiingia katika mahusiano ambayo si sahihi kwako, utateseka ndugu yangu, na hutopata furaha maisha na utapoteza maisha yako. Sasa kuna baadhi ya watu ni kweli maisha yao yameharibika sana, wamegombana na watu sana. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kupitia kitendo hichi, mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanaumiza sana. Wanawake hapo kale walikuwa wanalizwa sana na mapenzi. Hivi sasa wameyakimbia mapenzi. Sasa hivi wanateswa na kulizwa na vikoba badala ya mapenzi. Vinawaliza hivyo, vinawapeleka lesi hivyo. Hatari. Lakini sasa yote yanaweza akakaa sawa. Mapenzi hayaumizi, mapenzi ni matamu sana. Yaani mapenzi yasikie hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenjoy hatari. We Mtume alikuwa mpaka anafanya michezo. Amekaa pale na wake zake, huyu anakuja anamvuta ndevu, wanawake wana vituko bwana. Huyu anakuja kumvuta sikio, huyu mtume wa Mungu kafanyaje jamani? Huyu anakuja kumweka nyusi sawa, huyu anamsuka, mtume wa Mungu wewe una nywele ndefu sasa unamsukia nini huyu? Kila mmoja, jamani, mapenzi yale. Alipotokea Umari wote wamekimbia. Wote wamekimbia. Mtume ambia Umari, wewe akikuona shetani pia atatoka mbio. Mtume anafanya utani mzuri na wake zake, wakipika, wakipakua, wakana yakhdum li ahlihi. Kwa hiyo nyumba zetu vile vile tukizipatia vizuri ndoa, tutakuwa na utulivu mzuri kabisa. Sasa ili kuepusha na hayo, pia tukae mbali na maibilisi. Yule mtu ambaye ameoa na mambo yake yakayumba sana, atupigie simu, tutamwambia afanyeje badala yake. Asije haraka haraka kumwacha mke wake kwamba kumbe we una nuksi, umekuja na nuksi zako hapa. Ni kweli amekupata, lakini mwenye mitihani ni wewe, kwa sababu hukufuata utaratibu.
Walan tajida lisunnati llahi tabdila, huwezi kuibadilisha sistimu ya Mwenyezi Mungu. Hivi vitu vina taratibu yake muhimu kabisa. Baada ya kuyakomea hayo, niseme ndani yetu tumetoa dawa kwa sababu ya mashetani, mambo ya ruqya. Haya nayo ni changamoto, yanachangia kuharibu ndoa zetu, lakini pia watu huishi kwa kurogana rogana sana. Sasa kwa watu wa nje au na watu wanaokuja kufanya tiba hapa, na meseji yao ndogo kidogo niwaeleze. Meseji ya mwanzo nasema hivi, katika dawa zetu 8 nazitambulisha, hizi ni grupu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hizi dawa hizi, kuna dawa zinaitwa sihiriyu ashiqiyu powder, sihiriyu ashiqiyu bukhuri, sihiriyu ashiqiyu massage. Dozi ya mwanzo mtu kutumia ni hizi dawa tatu, zote zinaitwa sihiriyu, sihiriyu, sihiriyu. Hii ni robo dozi tunasemaga hii. Hii ni robo dozi tunasemaga. Hii ni dawa ya kunywa kutwa mara tatu, ambayo dawa hii inafunga hedhi ambayo ni istihadha, inatoka spidi, lakini pia inafungua hedhi lokoma. Mtu kama hapati hedhi pia kupata mimba ni ishu kubwa sana, na hili ni tatizo. Vitu vinavyotembea mwilini, mtu kusikia dhiki na hasira muda wote, hizi zinasaidia sana hizi. Ndoa kama nilivyosema, inawezekana mmepatana mwenza sahihi, mahusiano sahihi, wakati sahihi, lakini maibilisi wameingia ndani au hasadi imeingia ndani. Hivi navyo hivi, haya maneno niliongea, kuna mtu mwingine hapo alikuwa analia tu, mbona mimi na mke wangu tuko sahihi? Mbona mahusiano yetu sisi wallahi hatukujuana mapema? Mbona tumeingia wakati muhimu? Mbona nimefanya istikhara? Mbona hatufanikiwi? Mbona tunagombana? Mbona jambo dogo linakuwa shida? Ishu ya majini mahaba. Na nikwambie kabisa, wanawachuoni wanasema majini wote wakorofi wana fitna, lakini hakuna jini mwenye fitna mbaya kama jini mahaba. Kwa sababu jini mahaba akimuingia mkeo, anafanya mambo kana kwamba ni akili yake. Ujeuri, hasira, tafurani, kudai talaka, na wengi washaachwa. Chanzo cha kudai talaka ukimuuliza sijui, unakuta analia tu, nilikuwa tunamchukia mme wangu bila sababu. Au majini mahaba hao nao ni changamoto kama nini, na kila mwanamke mzuri mara nyingi huingiwa na jini mahaba ili amzini. Majini wamekithiri zinaa sana. Mwanamke mwenye jini mahaba hamuoni mume chochote. Mwanamke mwenye jini mahaba hamtumii mume wake message. Ndio maana tunasema khitan, ili jambo la kukeketa ni sunna, lakini lafanyika vibaya, kwa hiyo halifai. Kwa sababu mtu akishakeketwa mwanamke hana hisia na mwanamume, kwa hiyo hawezi hata mume wake kumtumia message za kazi, hawezi, kwa sababu hana hisia, haoni chochote. Lakini mwanamke ili manake mapenzi yalivyo ni huku na huku, sio huku tu. Yaani wewe mwanamume mpate mke wako yuko oda, ni mzuri, ana jiumbile zuri, ana rangi nzuri, ana nywele nzuri. Huyu mwanamke kama hana makeke unamsaliti. Kwa sababu mwanaume anahitaji istikbali. Anayeandaa nguvu za mwanaume ni mwanamke. Mwanaume hataki mwanamke gogo. Wanasema wateja wengi wa wanawake makahaba, wateja wao wengi waume za watu. Kwa sababu wanawake makahaba wana miundo mbalimbali, wana lugha za kimapenzi, wana istikbali nzuri. Mwanamume hataki mke dume, jike dume. Mwanaume anataka mwanamke softi, anataka mwanamke ambaye ana machachari mengi. Akimwona mwanaume anatetemeka kila saa, ataka kuwa na mume tu. Anataka kila saa kashavutwa makoti, baba fulani njoo kidogo, utaenda kazini, si ushinde tu. Hicho mwanaume ndo anachokitaka. Hataki mwanamke wewe akiguswa hivi asisimki kama umegusa mti. Wewe vipi? Sasa ndo umefanya nini? Ah! Bwana ushaanza mambo yako. Staki, staki hayo mambo yako. Kuna staki mbili. Kuna staki za aina mbili. Sawa eh? Make na wewe uwe unaelewa, make kuna watu hawaelewi. Kuna ile njoo bali staki, kama hutaki na mimi staki, staki. Usiwe hivyo.
Kuna staki nataka ile staki bwana, staki staki nini hiyo staki. Na kuna ile staki staki, nakwambia staki, ujue hataki kweli hiyo hataki. Hii ni sunna jamanini, msisahau. Maanake hii staki imeanzia huko wakati baba yetu Adamu anatafutana na mkewe Hawa, wanatafutana tafutana pale. Wa mwanzo kumuona mwenziwe Saida Hawa kamuona baba Adamu, na wanawake wameanza machicheri mbali. Sasa akasema yule mwamba anatafuta nini? Ananitafuta mimi? Ananipenda au kesha kasirika nilivyomponza tumetimuliwa kule pale Jabalu Rahma pale Arafa pale. Akajitegesha njiani afu akajifanya amelala na koroma. Adamu, nini kina koroma? Kuangalia ni mkewe bwana. Ala, wow, akamuao ile kumkumbatia yule, anaangalia, anashangaa Adam kapiga magoti, samani nakupenda. Ah, kumbe ndo wewe. Kautafuta moyo wake pale. Basi wanawake wote ndio hivyo, mpaka kuku. Yaani kuku yule akikimbizwa na jogoo, lakini moyoni anasema wewe jitahidi nikamate, nikamate, nikamate. Ona na mchezo nini? Kwa hiyo kuna ile mke wako njoo, bwana staki, bwana, basi ndo na wewe sio? Basi na mimi staki. Wewe utakuwa uelewi mambo wewe. Umeelewa sawa sawa eh? Wewe mwanamke unamgusa vipi? Nataka, nataka, huo mtihani, huo mtihani. Lazima awe na subira kidogo. Awe na masubira kidogo. Hivi ndio inavyotakiwa hivyo. Kwa hiyo mambo ni kati na kati. Kwa hiyo mahusiano ni huku na huku. Kwa hiyo
Leo kitchen party leo.
alafu vile vile, kwa hiyo mwanamke akiwa kidogo ametahiriwa, zile hisia hana. Anamchukia mume, sasa mwingine hajatahiriwa. Wanakujaga hata hapa maskini ofisini kwangu, mwanamke aliojitambua ambia, shekhe, mimi nasikia sio wanawake wanafurahi kwa wanaume, mimi sifurahi na ninapata maumivu kiama. Mama, we kabila gani? Ami kabila fulani ambao hawana hizo mila, hajatahiriwa kabisa, lakini kapoa kapoa. Hii inaweza ikawa sababu ya mambo mawili. Inaweza ikawa sababu ya mambo mawili. Katika kifua cha mwanamama, Katika kifua cha mwanamama kuna mishipa mikubwa miwili. Akiandaliwa kile kifua chake, kuna maji hushuka kule na humtengenezea hali ya hisia. Lakini pia kuna bakteria wanaishi kule, wale humpa appetite. Kwa hiyo mwanamke pia kunao na sabuni za chemical, anaua wale wadudu, baadaye anakuwa hana hisia. Ndo wale wanawake asema mimi hata mwaka. Hilo tatizo kubwa sana. Almau tahuru, anawe na maji na kitu chake kizuri si sabuni. Almiskun, aweke miski. Hata mama zetu wakeze Mtume Muhammad wanatumia ile. Na miski ina mambo mengi, sipendi kuyasema mengi, lakini wapelekeni miski. Mpelekee mke wako miski. Kwanza ukiweka miski huko jini mahaba mwiko kufika. Na wewe uombe dua. Alafu mpande mkiwa mnaudhu kitandani. Habari zake nzito. Habari nzito. Kwanza udhu unaongeza hisia kwa wote wawili. Mtume kasema bwana, atakayemwendea mke wake thumma yuridu an yauda ilaiha, atakaende tena, faliyatawadha bainahuma alwudhua, atawadhe tena, fa innahu anshautu lilaudi, inaleta appetite ya tendo. Chukua udhu, chukua udhu. Sasa kama amesibiwa na jini mahaba, unakuta pia hana hisia ya mume, bali anamchukia mume, bali anaona kero kabisa. Sasa huyu lazima atumie dawa za mwanzo za kuondosha vurugu hizi, hizi dawa hizi, ambayo hii atakunywa, hii atajifukiza, hii atapaka. Inshallah kheri akizitumia hizi mwanamke hii kwanza inaongeza ladha ya tendo, japokuwa hii na mwanaume anaitumia pia. Lakini hizi mbili inawezekana ndoa yenu haina matatizo, mmechaguana vizuri, tena wote wasomi, tena wote wasomi. Japokuwa mimi sisemi watu wakiwa wasomi kwa sababu twalibu kasoma mpaka jamia, mtafute mwenzie wa jamia. Mara nyingine wasomi kwa wasomi panakuwa na changamoto yake vile vile. Wako baadhi ya mashekhe sema afadhali ningeoa mjinga mwenzangu. Maana kila ukimpa haya naye anakutolea haya vile vile. Arrijalu qawwamuna ala nisa, na yasema amruhum shura bainahum. Hapo ndo utaelewa sasa. Kwa hiyo kama mmepatwa na hasad, basi hii inaondosha ile hasadi pia vile vile.
Lakini pia hiyo ni dozi ya kwanza. Dozi ya pili ni dozi ya kubatilisha uchawi, wale wenye ghadhabu na hasira, hii anachoma kwa moto. Hii ilikuwa ni steaming, hata homa inaondosha. Dozi ya pili akiongeza inaandamana na dawa tatu. Dawa hizi tatu ni vidonge ambavyo atakula, lakini pia dawa nyingine hii ni kuchoma kwenye moto, lakini pamoja na hii wikayat, kinga. Ndani ya majumba saa nyingine kuna baadhi ya wababa ule muda akimsogelea mke wake anaishiwa na nguvu, kumbe kuna shetani anatokamana na mke wake, anamchezea, anamsumbua, na hii ni shida sana hii. Nguvu za kiume zinapotea, lakini akiwa mbali na mke wake anajihisi ni mwanaume sawasawa. Wengine anashindwa kujiamini, anachezewa na ibilisi, akimwona mke wake tu anapunguza nguo, hofu inamshika mpaka wewe usivue nguo, usivue bana, mpaka anakimbia, yani anaogopa hali ya mke wake. Hii pia athari ipo. Na dawa za mwisho hizi sasa ni dozi ya kufa mtu kabisa, kumuua huyo jini kama hakusikia. Kuna dozi ya mwisho ambayo hii ni kali na ni kali kweli kweli. Ni dawa inaitwa Balkat. Ni dawa imechanganywa dawa karibia 24. Kwa yule mtu mwenye sihiri nyingi, uchawi mwingi, majini wengi, wakorofi hawasikii hii dawa. Na kuna dawa nyingine imechanganywa miti 19, hivi ni vidonge, inaitwa Dhihabu Rijza Shaitani. Hii anakunywa kimoja tu kila baada ya siku tatu, habari yake nzito, jasho litamtoka sana, au atatapika au ataflash na ila akiwa hana hata sihiri haifanyi chochote. Akiwa anayo atapata athari kubwa sana, anaweza akaa kila saa anapiga mbwewe kweli kweli, na anaweza akajikuta mwenye kulalamika yule shetani wake. Lakini pia pamoja na dawa inaitwa Rujum Kaini Mis'ar. Hii ni dawa ambayo imetokea juzi, sielezei sana, lakini hii dawa hii pia athari za mashetani na kuioga pamoja na kuondosha hasad. Leo nimeona nitaje dawa hizi 9, maanake kuna baadhi ni vizuri ukachukua zote. Sasa mtu yuko nje ametumiwa dawa hizi kisha anauliza, shekhe, natumiaje? Nitumie zote kwa pamoja? Sasa na mimi nasema leo, ukitumia zote kwa pamoja ni sawa, kwa sababu kila moja ina kazi yake. Ukiona kutumia zote kwa pamoja ni issue, basi fanya hivi. Dawa ya kwanza kutumia, anza hizi sihiri wa shiqiyu hizi. Umeziona vizuri, nishakuonesha. Ehe, hizi anza hizi. Ukishamaliza hizi, zingine zinazofuatia kutumia, anza kufuatia hizi hapa. Nafikiri umeziona vizuri. Ukishamaliza hizi za mwisho kutumia katika matumizi yako, basi malizia hizi hapa. Malizia hizi hapa. Nafikiri utakuwa umezielewa vizuri inshallah. Lakini bado nazidi kusema unaweza ukatumia zote kwa wakati mmoja ili kumshambulia vibaya shetani. Wakati unatumia dawa hizi, basi asubuhi ukiamka, kabla hujaoga, dawa zako tupigie kwa ajili ya visomo vya online. Mkono wetu ni mrefu sana. Ukiwa China, agizia dawa hizi tutakutumia. Ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, ukiwa popote, inshallah kheri, dawa hizi zitakufikia. Lakini nitoe tambihi ya jambo moja. Ukiwa una uwepesi kuja huku ni bora zaidi. Unajua fimbo ya mbali haiui nyoka, utapata nafuu na wengi wamepata nafuu, lakini bado nakunasihi, ukiwa mwepesi kuja njoo, na wengi wanakuja sana. Sijui kama kuna raia wa nchi yoyote hatujampokea. Kwa hiyo wewe njoo, usiulize nitapumzika wapi, hiyo itakuwa juu yetu. Kubwa zaidi niseme, mfano wewe ni raia wa Kenya, panda mabasi ni mawili yanayoenda huko, ni mengi lakini maarufu ni mawili, kuna Tahmidi, kuna Tawakkal. Wewe ukishafika stage ya basi pale, najua simu yako ya Safaricom au Airtel ya Kenya haifanyi kazi, mtafute mtu wa tukutuku, mpe ile namba yangu, au mtu wa taksi mpe namba yangu, alafu akipiga tutaongea naye, tutamuelekeza sisi tulipo, utaletwa insha Allah. Utapata maombi yako, dua zako, utarudi ukiwa umepata afya, na usiwe na wasiwasi. Ukija huku na mimi mwenyewe nitatia mkono wangu, nitakusomea mwenyewe. Lakini pia ukiwa mtu wa kutoka Uingereza au nchi yoyote ambao unaruka kwa ndege, basi ukifika pale airport Kuepusha gharama za usafiri, tupigie sisi simu, muombe mtu yote, lakini pale airport wifi ipo, tupigie kwa WhatsApp call. Sisi tutatoa gari yetu, tutakuja kukupokea mgeni wetu na hautolipia chochote kwa ule usafiri tutakao kufuata pale airport, tutakuleta mpaka hapa inshallah. Tutakutafutia hoteli nzuri, na hapa tumezungukwa na hoteli za kila aina, unaotaka wewe itapatikana inshallah khair. Ama upande wetu sisi wa tiba utapata gharama zilizokuwa nafuu kabisa, na usipate tabu. Wengi nitakaa siku ngapi? Yani sisi tunasema kwa maradhi yoyote na kwa hali yoyote, limiti yetu ni siku 2 tu. Siku 2 inshallah tunatarajia umepona. Siku 2 tunatarajia umepona, tumezidisha siku 3. Kwa hiyo haina haja kuaga kwamba pengine nitakaa mwezi mzima, hakuna habari kama hiyo. Najua utashangaa nimetoka mbali siku 2, ndio. Isipokuwa utakapohitaji kukutana na zile dua zetu kubwa za usiku, taimu siku hizi. Hakikisha usiku wa Jumatano ukukute hapa au usiku wa Jumapili ukukute hapa. Ukikukuta hapa basi utaanzishwa na zile visimamo vyetu vya usiku, maana havikomi vile. Japo kila siku vipo, lakini hizo siku 2 tumezipa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo kupitia jambo hili, ukija we mwenyewe ukaona, maana mwingine anasema siku 2 hapana, nakaa wiki nzima. Wallah. Na siku zote kila ukikaa na sisi lazima tukushambulie katika tiba. Na jengine kuhusiana na kuweka appointment, sisi hatuna kitu hicho. Sisi tumepangilia utaratibu vizuri, kwa hiyo hapa kwetu hakuna jam, hakuna zihamu, hakuna foleni. Kwanza tunachukua muda mchache sana, mtu siku 2 tayari kishamaliza. Ingekuwa mtu anatibiwa mwezi mzima hata ajui atapona lini, ingekuwa hapa hapatoshi na sisi tungeshindwa. Na hapo hakuna tiba kweli. Wewe watu 300 utatibiaje kwa siku moja kama si uongo? Hapa tunachukua watu tunaoamudu, kwa hiyo hakuna haja ya kuweka appointment kwa sababu hutokuta watu wamejazana hapa. Wewe mwenyewe ukija tutakushikilia. Tushawahi kusema tiba yetu ilikuwa kila siku tufanye jambo moja, lakini tunakufanyia mambo 7 siku ya kwanza. Sorry, mambo 9 siku ya kwanza, siku ya pili mambo 7, au mambo 7 siku ya pili mambo 5. Kwa hiyo yote tunafanya, na sisi tunachokifanya, wewe uliokuja na mashaka ya majini. Majini ni tofauti na maradhi mengine, uchawi ni tofauti na maradhi mengine. Kama ni malaria ya dunia nzima, hakuna mtu anaweza akakuponyesha malaria hapo kwa hapo. Lakini ugonjwa wa majini ni ugonjwa mzuri kwa maana ya tiba. Ina maana jini tunahakikisha anatoka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kama umekuja kichwa kinakuuma sana kwa ajili ya jini, siku ya mwanzo tunajitahidi umepona kabisa ndani ya dakika 45. Uwezo huo Allah katupa. Na tushawahi kueleza tiba tunaifanyaje. Tiba salama isiyokuwa na hatari ndani yake. Kwa hiyo siku ya kwanza mambo ya majini haya hayana bra bra kwamba sijui bado kwanza usikilizie dawa. Sisi dawa tunazozitoa ni kwa ajili ya kinga tu. Maana kinga ziko mbili. Kuna kinga ya kimaumbile na kuna kinga ya kitabia. Kinga ya kimaumbile ni hizi dawa tutakazokupa kutumia. Lakini kinga ya kimaumbile ni wewe kuelekezwa adhkar, nyiradi, ili usirudiwe tena na vile vitu. So kupitia jambo hili katika tiba yetu, siku ya kwanza utapona kabisa mashaka uliokuja nayo. Siku ya pili wewe ni kinga. Kwa hiyo hatutarajii eti siku 3 siku 4 ikiwa imeshindikana. Manake kwanza kabisa kila siku tunapata ujuzi kupitia wagonjwa wanaokuja. Kwa hiyo tukikuona una maradhi fulani tunakumbuka fulani alitibiwa kwa njia fulani. Inaweza ikatokea kidogo kupasua kichwa kidogo, mtu kumbe tunamtibia majini, kumbe ni hasadi, ikawa shida, lakini tutagundua ndani ya hizo siku 3 na utapata nafuu. Na wale wote ambao walikujaga wote ni mashahidi. Nimshukuru mama mmoja katika mama wengi, alikuja tiba kutoka Burundi, mpaka ananiita mimi ni kaka yake, na kila wanaomuelekeza huko wanamwambia tunaenda kwa kaka yako. Amenipenda bure. Amesema maneno ya kunisifu, japo mimi nikamkosoa nikamwambia alisema katika mashehe wote we ni namba moja, unajitahidi sana, hivi visimamo vya usiku, hivi visomo vyako vinavyofuata taratibu. Nikamkosoa nikamwambia usiseme katika mashehe wote, Katika mashehe wote mimi ndo kidogo najaribu, lakini wenzangu wanaweza zaidi. Nilimrekebisha katika kauli hiyo tu, lakini ameona. Na kuna ndugu yetu mmoja, si vibaya mimi kumtaja, si vibaya mimi kumtaja madhehebu yake. Madhehebu yake yanajinasibisha na Ansari Sunnati Muhammadia. Huyu bwana ni mtu mkubwa katika nchi yake na ni dai kwa heshima ya cheo chake cha kidini na mstiri. Kwa sababu katika hili niseme, wanaokuja wote katika tiba, si tunapokea masista, tunapokea mapadri, tunapokea wachungaji, tunapokea maimamu, lakini wanakuja, anaweza akaja sista, najua mimi peke yangu, hata vijana wangu hawamjui huyu ni nani, ili asikebihiwe, ili heshima yake iendelee, kwa sababu hakuna asiokuwa na matatizo. Na mtu anayekuja nyumba hii, hakuna anayekuja eti anataka kuja kukaa humo, anakuja kwa matatizo tu. Kwa hiyo akija kwa matatizo yake usimuongezee matatizo. Ni kushikwa, ndo maana kafika mpaka hapa. Matatizo yanakusababisha unaingia sehemu hata hujatarajia. Kwa hiyo lazima tunachunga heshima za watu. Na nikuambie, ukija hapa usione kwamba utachanganywa na watu. Yaani ukija, manake hapa kwangu kuna fikwa kwa mengi. Kuna wengine wanakuja kirafiki, kuna wengine wanakuja kimaradhi. Kwa hiyo ni shida we mtu kukujua kwamba fulani kaja kutibiwa. Kwa sababu kwanza nyumba yetu ina wasa, ina vyumba vingi, ina option nyingi. Kwa hiyo hakuna atakayejua kwamba wewe umekuja una maradhi ya kisasa unataka tiba, hakuna atakayekujua. Siri zote zipo kwangu, na siri za daktari kama mimi hata wake zangu hawazijui, ni siri yangu mimi. Hata wake zangu hawazijui. Na ukiona nimetoa darsa hivi nikataja baadhi ya mambo kwa ajili ya kuelimisha, na nitataja lile jambo la yule mtu ninayemudu. Na ya rate kila tunachokifanya, ingekuwa tunafanya kamera hapa pangekuwa hapatoshi, maana watu wangeshawishika. Watu wanakuja, unamwekea mkono kapandisha. Kama leo Ijumaa mtu anasomewa, mimi niko ndani najiandaa na Ijumaa, bado sijapanda ofisini. Binti mmoja anapiga kelele, anasumbua mpaka anatukana. Anaambia vijana, mimi hamniwezi, namtaka shekhe mwenyewe. Vurugu ile ataka kupigana, mimi naingia kimya, ananiomba radhi, samahani. Nikamwambia wewe unaondoka kimya. Hizi ni karama ambazo Allah anaweka ndani yake. Sasa ingekuwa vitu kama hivi tunaonesha dunia, si mchezo, lakini tunamstiri yule. Na ndio maana kila siku mimi nasema wale wanaochukua wanawake wanakatika kama hawajachukua ridhaa yao, makosa. Na huwezi ukajua huyu mwanamke atakuwa nani baadaye. Anaweza akawa rais katika nchi, unamwaibisha sasa hivi. Kuna sehemu nilikuwa sihitaji, ilikuwa watu wakipata msaada kidogo, ni msikiti fulani huko tulikotoka, basi wanapanga foleni afu wanapigwa picha. Na mimi nikaambiwa, Sheikh, kachukue nyama. Kachukue nyama. Nikachukua nyama, la, afu mpigwe picha. Picha zake wewe chukua nyama. Nikamwambia thubutu. Kwani nyama nisipokula nakufa? Siendi na sipigwi picha. Unaona leo sasa nimekuwa hapa. Si ushanielewa vizuri? Ingekuwa hapo ndo pa kunchomea. Angalia shehe mwenyewe yule alikuwa anaomba nyama, ajiona mjanja. Sijapigwa picha, sitaki nyama. Nilijiwekea akiba. Muislamu uweke akiba. Uitunze sana heshima yako. Kwa hiyo nilimuona kijana wangu mmoja, nikasema nitampa nasaha, bado sijakutana naye. Lakini kijana huyu ni katika vijana wetu. Naye kakulia anafanya tiba hizi nzuri za ruqya. Sasa ile kuhamasisha watu, nimeona amerekodiwa dada mmoja anafungua mdomo wake vibaya, analia, machuchu yamevimba yanaonekana. Kasema hii ni udhalilishaji wa hali ya juu, dini haiendi hivi bwana. Unamdhalilisha huyo mwenye mke wake atataka. Huyu Sheikh Abdallah huyu. Huyu Sheikh Abdallah huyu. Sisi tulienda kwa maulidi, tulialikwa maulidi ya kina mama. Nilikuwa na Sheikh Alhadi Musa Salum kipindi alipokuwa shehe wa mkoa. Nilipofika pale, kwa sababu ni maulidi ya kina mama, mimi nikachagua mada ya wanawake, chozi la mwanamke. Nilivyoongea mada ile iliwagusa watu wengi sana. Mama mmoja akaja akalia mbele yangu, nikamwambia pale pale, usilie na mimi utakuja kuniliza. Lakini unajua wanawake ukiwagusa si wakaanza kutunza. Sasa mmoja akaja kutunza, katika wengi wakawa wanaweka pale. Nashukuru tulipata nauli za mafuta, walitutunza ukatai. Basi walipoweka pale, na mmoja naye akaja kutunza. Sasa pale sikuna media ile kutunza.
Sura yake nao ikakwacha, ikawa imechukuliwa pale. Lile peke yake lilikuwa tatizo. Ananipigia simu kwamba amedundwa, amefokewa na mme wake, kwamba wewe umeniaga umeenda kwa maulidi za kina mama, au marake ile media marake inaonekana kama umekuwa karibu na yule shehe hivi. Si unaona sasa? Sasa mama sasa shehe ifutwe, mimi ndoa yangu haina amani. Nikasema toba ya ilahi. Mimi nimejua kuongea tu, kulikuwa kuna media tele zingine sizijui, nitajua media gani imeonesha.
Allah Allah. Subhanallah.
Na nikamuuliza mama, wewe ushajua hali yako iko hivyo, sasa kwa nini usijifunike funike? Wewe ufikiri yale makopo ndio alikuwa amekaa pale? Hizi ni habari tena. Na mwingine ndo status yake hapo tena. Hapo utanipa muhali hapo. Na hata ikifutwa wengine washa download, huwezi jua. Umeona kitu hicho? Kwa hiyo pia nasisitiza mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa kumalizia mambo, kwa sababu ishafika tayari saa 10 kamili, itakiwa tuswali na itakiwa tule, na hii itakuwa imetosheleza, lakini ni mada muhimu sana hii ya maelekezo. Kwa hiyo niombe tu kusema hivi, anayeshukia airport atupigie simu inshallah. Siku zetu ni 3, imekuwa zaidi basi labda utapata wiki moja. Lakini pamoja na kusisitiza zaidi, hatuna appointment. Maana kuna mwingine anataka kubook, haina haja. Wagonjwa wetu njoeni, si tunamudu kwa vile tulivyojipanga. Kwanza tuko wengi. Pale tutakapoona tunakuwa tunazidiwa, basi tutaweka appointment. Lakini haina haja. Na jengine zuri, usipate tabu. Hatuna utla hata siku moja sisi. Sisi hatuna mapumziko. Make wengi huuliza, leo Ijumaa mnafungua, leo Jumapili mnafungua. Mjue watu wanakuja kwa ishu ya maradhi. Maradhi hayana likizo. Mshai kuona Amana Muhimbili kuna likizo? Tena nisikwambie hivyo, maradhi hayana hata saa. Mtu mmoja ashai kugonga kwangu hapa saa 6 usiku, ambia unataka nini? Ambia hey, usiniulize shekhe nataka nini. Mimi jirani yako tu, mtoto wangu kapandwa na jini hapa pamemkaba kweli kweli. Kibinadamu asa huyu naye aje saa hizi? Ambia najua utafikiria mengi, lakini maradhi hayana muda. Maradhi hayana muda. Kwa hiyo sisi kwa masaa tumeweka asubuhi saa 1 tuko wazi juu ya alama mpaka saa 2 usiku, siku zote mpaka Ijumaa. Hivi tunaposema hivi juu kuna watu wanaendelea na afya huko. Kwa hiyo usipate tabu, iwe Jumamosi iwe Jumapili, siku zote kwetu ni sawa kabisa. Siku zote kwetu ni sawa kabisa, hatuna mapumziko. Jengine usipate tabu. Nimalize kabisa. Kuna mtu atauliza, je, nikija shekhe nitamkuta hajasafiri? Yaani kuna baadhi ya watu dhana zao wanahisi mimi nasafiri sana. Mimi kusafiri mwiko. Na kwa nini sisafiri? Mpaka sasa hivi ilitakiwa tuwe tushaenda Marekani, tusharudi, tushaenda Omani, tunazungusha zungusha hatuendi. Tumeenda sana ni hapo Kenya. Kwa sababu watu wote wanatujia ghafla na tunatambua mchango wao wa nauli. Kwa mfano kuna mtu mmoja akatimia karibia milioni 3 alitokea Denmark. Si tupo Kenya. Ameingia hapa hotelini kila siku analipa 200,000. Tumekaa mwezi mzima Kenya. Ile ya hoteli tu pesa yake iliondoka imetuuma kweli kweli. Kashatibiwa kishamaliza, lakini nataka kumuona Sheikh Othman. Anasema mimi siondoke mpaka nimuone. Mimi nimetoka mbali kwa ajili ya kumuona yeye. Yeye yuko Kenya. Sasa jinsi ilivyo, mimi nipo, labda Allah anichukue, lakini nikitaka kufanya safari lazima nikuageni, siondoki hivi hivi. Lazima uone taarifa, shekhe hivi sasa anaenda pahala. Lazima nitoe hii taarifa. Na ukiona taarifa hiyo na kuomba, YouTube ina tabia ya kurudisha kipindi. Angalia tarehe zake. Kuna baadhi ya vipindi tushaaga tunaenda Tanga, lakini unaangalia ile tarehe yake, pengine ni cha muda mrefu kabisa. Siwezi kuyamaliza yote, nitakuchosha na mimi nitachoka, na hapa tushachoshana, lakini tukomee hapa. Namba zetu zinapita hizo inshallah. Ila wiki hii Mwenyezi Mungu akijalia itakuwa ni wiki ya kutengeneza dawa zisizopungua 41 kwa vitendo. Wiki hii itakuwa ni siku ya kutengeza dawa kwa vitendo. Kuna baadhi ya online ziko live. Kwa hiyo jisogeze karibu uangalie namna dawa ya moyo inavyotengenezwa, dawa ya UTI inavyotengenezwa, dawa ya kuondosha mashetani inavyotengenezwa, dawa ya vidonda vya tumbo inavyotengenezwa, dawa ya kisuna. Na imani utajifunza mengi. Na ninajua nyuma yangu kuna matabibu wengi wameanza tiba kwa sababu ya mimi. Alhamdulillah, nawatia moyo waendelee na ninawashukuru kufanya hivyo.
Wanakuja baadhi ya watu kwamba shekhe, nimekuja unipe ijaza yako tu, lakini mimi nishafungua kilinge, nilivyokuona umetengeneza zile dawa zile. Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki ya dawa na nishaanza kuandaa masomo hayo. Kwa hiyo na wewe jitahidi mambo yako siku mbili hizi uyaweke sawa ili tuanze. Na niseme neno hili, hata wale vijana wanaonizunguka hapa safari hii, kipindi hichi waje kuangalia nitakavyokuwa na mix dawa. Pengine mafunzo ndo yataishia hapa hapa, hakuna muda mwingine kwamba tumemaliza hapa, tukae na wao tueleze athari ya dawa hii, faida ya dawa hii. Nafikiri itakuwa ndo hapa hapa. Mwenyezi Mungu atupe afya za kudumu. Baada ya kusema hayo, ma alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.